Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, hivi karibuni tuliweza kuona Hamisa Mobetto akiweza kufanyiwa interview, na moja vitu ambavyo alikuwa akivizungumza ni kuhusiana na issue nzima ya yeye pamoja na mama mkwe wake, kwa maana ya mama yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini kuhusiana na issue nzima ya yeye na mtoto wake Daylani, na wengi wakisema kwamba labda mtoto huyo si mtoto halali wa Mr Platnumz Simba Chibudenga mwenyewe, mimi nimekuwa nikimuita hivyo, lakini wengi wakidai kwamba labda huyo mtoto ni wa Jagwa, lakini Hamisa Mobetto aliweza kuyajibu maswali ya kila kitu. Lakini kuhusiana na hivyo, kuna ile issue ambayo ni ya mama mkwe wake, kwa maana ya mama Dangote, kuhusu issue nzima ya yeye kuweza kumposti mtoto wake. Lakini ukiachana na hayo mambo yote au karibu wa yeye na mama Dangote, kiukweli Hamisa Mobetto aliweza kufunguka issue nzito, na kwamba kuna wakati amejaribu si zaidi ya mara moja na ni zaidi ya mara mbili amejaribu kuweza kuweka ukaribu na mama Dangote, kwa maana ya mama mkwe wake, lakini jambo hilo lilishindikana. Hapa hapa Matukio Online TV utapata ukweli wa kila kitu, lakini inaweza nikasema moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Hamisa Mobetto anakwambia aliweza kujaribu kuweza kumtafuta Diamond Platnumz ikiwa mwaka huu kwenye siku ya birthday ya mama yake mzazi na Platnumz mwenyewe, kwa maana ya mama Simba, lakini alipomtafuta Simba mwenyewe na kumwambia kuweza kumtakia heri ya siku ya miaka mingi, lakini pia vile vile mafanikio mama yao ambaye ni mama Dangote, Simba alimwambia kwa nini usiweze kumtafuta wewe mwenyewe, kwa sababu ukimtafuta yeye mwenyewe litakuwa ni jambo zuri, lakini mnaweza mkaongea mambo mengi zaidi. Hamisa Mobetto anakwambia alipomtafuta na kuweza kumuishi miaka mingi, lakini na mafanikio tele kabisa kama mama yake, kwa sababu yeye ameweza kuzaa na kijana wake, na hivyo basi linaweza likawa ni jambo zuri. Lakini mama Dangote aliweza kusoma ujumbe huo, lakini mwisho wa siku hakuweza kureply chochote kile na wala hakujibu chochote. Lakini hiyo imekuwa ni trending ambayo iliendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jambo kubwa na zito ni kwamba leo hii Bibi Dangote, kwa maana ya Bi Sandra mwenyewe, mama yake mzazi na Diamond Platnumz, ameweza kuposti kupitia Insta story yake na anakwambia ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni, kisheria ukoo unalazimishwa? Kiukweli hapo ndipo ambapo imekuja kuonekana moja kwa moja alikuwa akimjibu Hamisa Mobetto. Lakini mama Dangote hakuishia hapo, aliweza kuposti picha ambayo na ni video clip ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akicheka na akisema maneno kama yafuatayo. Anakwambia Pepsi itawakata kiu, si mkunywe tu hadi mumkunywe mwanangu, kwa maana ya watu wanataka kumkunywa Diamond Platnumz, kwa maana ya lile jambo ambalo liliwahi kutokea siku za nyuma, kwa maana ya Hamisa Mobetto kuweza kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuweza kutengeneza mambo ili Platnumz asiwe na nguvu yoyote ile mbele yake. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo limeendelea kuchukua taswira tofauti, lakini watu pia vile vile wameendelea kulichukulia kwa namna moja ama nyingine. Nini hasa watu nadhani wanafikiri? Kiukweli naweza nikasema hapa ndipo ambapo watu wamekuja kudhihirisha kwamba labda huenda mama Dangote ni vitu viwili kabisa na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto mwenyewe anakili na kusema kwamba kiukweli aliweza kujaribu kutafuta amani na mama mkwe wake, kwa sababu kutokana na zile taarifa zote ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, yeye pia alikuwa akizisikia, lakini hakuona vyema. Lakini ukiachana na hivyo, Hamisa anakwambia tayari alikwisha kwenda mpaka hospitalini kwa ajili ya kutengeneza au kwa ajili ya kwenda kupima DNA ya mtoto wake pamoja na baba watoto wake huyo Mr Platnumz mwenyewe Chibudenga, lakini kweli ilikuja kuashiria kwamba mtoto ni wa Simba. Sasa sijui haswa nini mama alikasirishwa mama yake na Diamond Platnumz. Kiukweli naweza nikasema Platnumz mwenyewe anakuwa katika wakati mgumu. Kwa sababu gani? Hasa pale ambapo mama anakuwa amekasirishwa na kitu, kiukweli linakuwa ni jambo ambalo linamchanganya sana, kwa sababu Simba haelewi awe upande gani, lakini kwa asilimia kubwa kila mmoja anatambua ni upande upi hasa Platnumz atakuwa. Upande ambao atakuwepo Diamond Platnumz ni upande wa mama yake. Kwa sababu gani? Simba alikotoka na mama yake ni jambo jingine, lakini ukiachana na yote kwamba mama mzazi ni mama tu, na hivyo Simba hawezi kukengeuka na kuamua kufanya vile ambavyo yeye anataka. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo limeendelea kuchukua taswira nzito, na wengi wakisema labda kwamba ujumbe ambao ameuacha leo hii mama Dangote imeashiria kwamba yeye hahitaji kuwa na mjukuu, kwa maana ya yule mtoto wa kwa Hamisa Mobetto yeye hamtambui, na hivyo basi watu waache kulazimisha vitu.
Kiukweli hilo jambo limeweza kuwasikitisha wale wengine ambao wapo upande wanaoamini kwamba labda Hamisa Mobetto anaonewa, lakini kwa wale ambao wapo upande wa Afrika ya Kusini, kwa maana ya kwa bibie Zari Hassan, Zari the Boss Lady, wao watakuwa wameona ni jambo zuri zaidi, haswa pale ambapo mama mkwe anaonesha yeye kuwa upande mmoja, kwa maana ya upande wa Platnumz na upande wa Zari. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo linamchanganya hasa pia Hamisa Mobetto. Kiukweli kama mama mkwe anakukataa, amini kabisa huwezi kuolewa hata na kijana wake. Kwa sababu gani? Ambapo utakuwa katika familia, jiulize utaishi maisha gani, na ukizingatia kwamba maisha ambayo anaishi Platnumz ni maisha ya kuwa karibu zaidi na mama yake, kila siku lazima mama yake awepo eneo ambalo Platnumz yupo, jambo ambalo kiukweli litaleta changamoto nyingi. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, lakini nikasema kwamba ni vyema zaidi hata mtu wetu wa karibu kabisa wa Matukio Online TV ukiweza kuletewa taarifa hii, pia na wewe huenda ukawa una lako ambalo unaweza ukachangia. Lakini je, kwa mtizamo wako wewe ungekuwa upande upi? Ungekuwa upande wa mama au upande wa mke au yule ambaye umeweza kuzaa naye mtoto? Kiukweli hilo jambo linachanganya. Wengi sana wamefeli katika maisha kutokana na situation kama hiyo, mtu anashindwa kujua ni upande gani awepo. Lakini kutokana na comments mbalimbali za wadau, najaribu kuingia hapa moja kwa moja mpaka katika akaunti ya Instagram ya Mama Dangote mwenyewe, naweza nikaona kuna comments zaidi ya 1000. Mwingine anasema kwamba umeamua kutukera, yaani Mama Dangote hata sijui nacheka nini na mimi. Huyu anakwambia kama namuona mhusika sura imempara. Umeona, niliweza kukwambia kwamba kuna watu wengine watakuwa upande wa Mama Dangote, lakini wengine watakuwa upande wa Hamisa. Na huyu Dida Bonge anasema hehe, mambo hayo watu hawachelewi kufa hapa live. Na Mama Dangote aliweza kumjibu akasema, Dida waache tu watoe povu nje, ilo povu la sabuni gani ya kipande au nice one ya Simba? Hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea kuwa. Lakini huyu anamwambia kwamba, anasema yeye anaitwa Leo Kadiaba, anasema Mama Dangote hawezi kuwa na mwinga mwenye urafiki na Mange Kimambi, kwa maana ya mkwe wa kuwa na urafiki na Mange Kimambi. Hamisa, achana na Mange Kimambi kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo watu wameendelea kutoa comments zao. Huyu anasema huyu mama sio mzima, sorry na mi bado na zaa, alisema, halafu unaposti na ile ya Tifa akiwa mdogo anacheka. Kwa maana hawa wanaendelea kusapoti na kumpa nguvu zaidi Mama Dangote. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo Hamisa Mobetto litamchanganya sana kichwa, lakini pia vile vile ukiachana na hivyo, Platnumz sasa ule uvumi wa kusema atamuoa Hamisa moja kwa moja unaashiria kwamba Mama Dangote amepitisha ndoa ya Zari na Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini bila kusahau kudropisha comment yako na maoni yako. Je, ungekuwa wewe ungefanyeje? Kama wewe ni Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kama wewe ni Hamisa Mobetto, acha comment yako hapo ili twende sambamba.